Na tukisalia kaunti ya Bungoma ni kwamba wakazi wa eneo la Chepkurkur, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti hii ya Bungoma, wametoa wito kwa idara ya upelelezi ya jinai DCI na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuchunguza madai ya maafisa wa serikali ya unyakuzi wa ardhi ya shule ya chekechea ya Chepkurkur. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha ametuandalia taarifa hiyo kwa utendeti.
Wakazi hao wanasema huenda kuna njama ya maafisa wa serikali wa eneo hilo ya kutaka kufanikisha kunyakuliwa kwa ardhi hiyo na mtu fulani anayefahamika, hasa baada ya mlingoti wa bendera kung'olewa usiku wa kuamkia jana, wakisema kama hawatakubali ardhi ya shule kunyakuliwa na kusababisha wanafunzi kuhangaika.
Mtoto tu mdogo wa PP1 atoke na aende shule, angefika saa 6 shuleni. Wengine wanakwama njiani wanarudi, wengine wanakaa tu njiani pale na kurudi nyumbani kwa sababu shule ni mbali. Tukaonelea kwa wengine hata wana join PP1 kama wamekuwa wakubwa sana, hii miaka 5, miaka 6, ambapo imesababisha dropouts wengi sana katika hii community.
Tunaona mtu mwingine anakuja hapa na kuspray vile mmeweza kuangalia. Tukajiuliza kwa nini hii maneno imepatikana hivi. Chief, assistant chief yetu alipokuja, anakuja tena na hesabu ingine ya kusema hii shamba imepatiwa mtu mwingine kuanzia kwa PC, kwa TC, kwa TO, kwa chief, yeye ni nani? Mimi kwa sababu mimi ni mkaaji hapa, nikauliza swali, na umefanyako baraza ndipo tujue hii shamba ni ya mtu fulani. Mimi katika mawazo yangu ninahitaji watoto wasome. Katika mawazo yangu tutoe ujinga. Katika mawazo yangu haki itendeke.
Saa 4 tu tunaona mtu anakuja na ana spray hii uwanja. Vile Madam Chief aliingia mahali hapa, badala ya kutuunganisha na kusikiza maoni ya wananchi, ikawa tena ni kama kutenganisha kiasi. Kisha baada ya muda mfupi, juzi vile bendera imekuwa, bendera ikang'olewa, signpost ikang'olewa na waling'oa usiku.
Wameonekana kuwanyoshea kidole cha lawama baadhi ya maafisa wa serikali wa eneo hilo, wakitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati kusuluhisha swala hilo upesi, ambalo wanasema limeonekana kuwatia hofu na huenda likasababisha ukosefu wa amani.
Ile mtu wa kwanza kuwajibika, area assistant chief awe interdicted, followed by area chief awe interdicted, na waulizwe ni kwa nini wanakuja chokoza wananchi wale wanataka kuondoa ujinga. Chebarkach ilianza na mambo ya shamba hii, sisi tukalala nje. Mambo ya shamba the same Matwagei anaanza vitu kama hii provoked by the government leaders. Wakiharibika wanasema raia ni mbaya. Those things. Ile kijana wanasema walitoa hiyo vitu, chifu anajua, assistant chief anajua. Warejeshe bendera, warejeshe amani katika eneo hili, watu wetu wasiumie. That is what we want. Ile watu walikuja hapa kupiga dawa hapa ni ile watu wanafanya kazi kwa shamba ya chifu. Pili, it is not the first place to be grabbed. Ukiona hapo juu kwa hiyo nini TTI. Chief analima hapo, assistant chief. Hiyo mahindi iko hapo hiyo ni yake. Ukienda mahali panaenda iko cattle tip. Chief ndiye analima hapo. So kazi ya huyo mama ni kugrab mashamba.
Wanasema suala la ufisadi ndilo limechangia pakubwa unyakuzi wa ardhi hiyo, ambapo wametoa wito kwa kitengo cha DCI na EACC kufanya uchunguzi wa kina ili kuwatia mbaroni wahusika.
Ukiona hii shamba ikipeanwa, haipeanwa bure, kuna kitu mtu amekula. Na hiyo ndio napigania kama Wakenya ya kwamba hiyo kitu ndio imeua nchi yetu. Na kuanzia leo tutaanzia grassroots kuchunguza. Tumeenda mbele lakini hawatasikii. ACC Kopsiro anajua, DCC Kopsiro anajua, lakini wamelala chini, hawezi kutuelezea. So tunataka sauti ya mwananchi isikike.
Kweli.
Na isiposikika sisi wenyewe tutajaribu kutoa hiyo sauti ikuje juu. Ibaki kama shule. Because hatutakubali grabbing ya public utilities. Na wenye wanastahili kulinda public utilities ni wale ambaye wanakulia hiyo mashamba hongo.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.